Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Basi ujue huyo mtu atakuwa na matatizo.
Vipi kwamba wewe umekaa na Harmonize kwamba ni mtu poa?
Yupo yani ni mtu fulani hivi ana heshima na anajua brother na mipaka yake iko wapi. Yani nimekaa naye muda mfupi lakini nimegundua ana heshima ya hali ya juu sana.
Sawa sawa.
Okay.
Mimi tulishia kufanya interview na wewe ukaongelea kuhusu ukaribu wako, jinsi ambavyo ulivyokuwa zamani na Diamond, alikuwa kama mdogo wako.
Yeah.
Alikuwa akitumia magari yako na vitu kama hivyo kipindi ambacho hajachomoka. Hapo unatuambia kwamba mtu akishindwa kuishi na Harmonize anakuwa ana matatizo. Harmonize na Diamond of course wameshindwana kimaisha katika lebo moja. Tuambie una kipi kuhusiana na hilo?
Labda kibiashara, lakini kiutu Harmonize ni mtu sana. Yani ujue labda watu wanaweza kushindana kibiashara kwa sababu ya faida na hasara. Mimi mara nyingi huwaga nikimsaidiaga mtu biashara inakuwa iko nyuma, utu unakuwa uko mbele. Kwa hiyo kwa swala la utu, Harmonize ana utu sana, ni mtu fulani smart, ni mtu ambaye ukibishana na Harmonize kwenye swala la utu wewe utakuwa na matatizo. Lakini kibiashara siwezi kumzungumzia lolote kwa sababu sijafanya naye biashara.
Okay. Okay, sawa. Mimi nataka nigusie Ali ni mshikaji wako by the way, tumeona pia Ali akikuposti, lakini pia Harmonize ni mshikaji wako.
Yeah. Yeah.
Katika show ya Naivasha Kenya, tuliona Harmonize na Alikiba wakipiga picha pamoja, ilileta taswira nzuri sana mziki kwamba tunahitaji peaceful.
Sawa, mwenyewe nimeenjoy.
Wewe ile picha ulipokeaje kama brothers wa vijana wawili?
Yeah, yani picha ile nimeipokea vizuri kwa sababu hatutakiwi kuwa maadui, tunatakiwa tuwe, kwa sababu wote wanafanya muziki na wote lengo letu ni kufikisha muziki katika level zingine, kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini sisi mara nyingi unakuta watu wana tofauti kubwa, mtu na star kwa star sio kitu kizuri. Waishi kama tulivyokuwa tunaishi sisi zamani. Watu kwa wana beef, lakini ukifika sehemu wanasalimiana. Madee pamoja na Nay walikuwa na bonge la beef, lakini ukiona sehemu wamekaa hutakuja kufikiria kama hawa ndio watu ambao walikuwa na beef. Wanaanza kufanya kitu wakala pamoja, wakaenjoy pamoja, na hata muziki unaweza kufanya pamoja.
Okay, sawa.
Kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba walifanikiwa kukutana kwa pamoja katika video ya Kwewe.
Yeah.
Ilikuwa ni Stare Garama of course, pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo mule.
Yes. Nope, Chege ni
Ni Chege. Sasa tuongelee ile combination ya Diamond na Alikiba. Ulifanikiwa kuwakutanisha kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea hadi leo. Unaweza ukajaribu tena kufanya kitu kama hiki na kikawezekana, unahisi?
ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijatoa video alikuwa ananiomba awepo. Hata ile DMC uliona na Joti na Ezekiel ananiambia brother, hapa mimi nikiwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi nikamwambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo amekuwepo, na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu nishamaliza.
Okay, sawa. Kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma anabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa,
Kwa nini unataka kumtoa?
hajaimba sehemu, sababu Chege kwa sababu tulipokaa kwenye ile set kama uliangalia alikuwa Chege, alikuwa Diamond, alikuwa Chege, alikuwa Alikiba, Diamond na mimi. Kwa hiyo Adam Juma anasema kwa nini huyu awepo na wakati huyu hajaimba chochote? Kwa hiyo huyu hataki kuwepo katika hii set. Kwa hiyo mimi nimwambia Adam kwamba huyu atakiwa awepo tu.
So kabidi umwambie Diamond.
Awepo tu kwa sababu kishasoma sauti kama hii, afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay. Okay, sawa.
Neno moja kama kaka kwa haya yanayoendelea sasa hivi. Wewe ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi ya watu wote umesharoll nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa wadogo zako? Kubwa zaidi.
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya tena support. Kwa nini sisi sio hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na nafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanatakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. No, tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Muziki tuufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye muziki ambao hata tushindane na Wakenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa Tanzania muziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Swala la mwisho wazee, au sio?
Okay, poa poa. Hapo hapo. Kumekuwa kuna album nyingi mwaka 2021 na EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Albamu yako bora kwa mwaka huu kwa Clear the Air, lazima kuko na album bora ambayo umesikiliza, umeipa nafasi kwa sema hii ni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote.
Lazima kuna moja the best.
Zote maana miziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya miziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya miziki iko tofauti. Kwa kila nafasi, kila muziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote ni kwa upande wangu ni bora.
Sawa, ile ngoma yetu na Harmonize ambayo ulisema kuna ngoma umeona Harmonize ameweza kufiti and iko njiani, labda wapenzi na mashabiki zako wangetamani kuona collaboration kati ya Tunda Man, tunafahamu sauti yako na uwezo wa Harmonize.
Yes.
Pia the air kusikia sound yenu mpya.
Ameingiza verse kali sana, inabidi mimi nifute. Nilimtumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize, ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliofanya wote. Kwanza ananiambia nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini nilipofika pale nyama nyama kidogo tunasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Alafu baadaye akaja nasikia kikosi naona katatumbukiza. Unajua nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo ameifanya na ameimaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi, Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Kwa sababu kwenye album yangu kuna Darasa, album yangu kuna Alikiba, album yangu kuna Harmonize, album yangu kuna
Nasibu.
Boss. Mimi sina wataja mimi, mbona unataja wewe?
Okay, sawa. Brother.
Nasibu hayupo kwenye album yangu. Nasibu hayupo kwenye album yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye inamfit. Bado sijaona. Hata Harmonize ilikuwa hakuna nyimbo ambayo inamfit. Lakini baadaye nikampatia ikawepo. Kwa hiyo this time kwamba Nasibu sijaona ngoma ambayo anaweza akafiti vizuri. Ikikuwepo utakwambia
Simba oye.
Labda ukiweza kutupa kionjo,
Simba oye.
Sasa tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
labda ukiweza kutupa kionjo cha albamu ambayo inaweza katoka 2022, unaweza kuugawa mwaka au tunauanza mwaka tuna burudani?
Maana ila ngoma ambayo itabeba album mimi na management hatujakaa tuitafute, lakini album ipo na haitofika hata mwezi wa 4 wa 5, ni mapema tu.
Tuongelee la mwisho kiongozi.
Asanteni wazee wa kazi. Mwingine akanani.
Tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
Yes.
Inaonekana Simba kama kidogo kama Yanga kama wamekuwa na uhakika sana katika msimu huu, tofauti na Simba ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Unataka kipi kuhusiana na hili pia?
Hii swali la mwisho, si ndio? Okay, na nalijibu ki technical kidogo.
Tumalizie hapo.
Yaani kama vile bodi ya ligi ina process kwamba Yanga ichukue ubingwa na kwa jinsi nilivyoona.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona kabisa ni kama ile mechi na Namungo, tumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliofanya wote. Kwanza ananiambia nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini nilipofika pale nyama nyama kidogo tunasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Alafu baadaye akaja nasikia kikosi naona katatumbukiza. Unajua nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo ameifanya na ameimaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi, Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Kwa sababu kwenye album yangu kuna Darasa, album yangu kuna Alikiba, album yangu kuna Harmonize, album yangu kuna
Nasibu.
Boss. Mimi sina wataja mimi, mbona unataja wewe?
Okay, sawa. Brother.
Nasibu hayupo kwenye album yangu. Nasibu hayupo kwenye album yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye inamfit. Bado sijaona. Hata Harmonize ilikuwa hakuna nyimbo ambayo inamfit. Lakini baadaye nikampatia ikawepo. Kwa hiyo this time kwamba Nasibu sijaona ngoma ambayo anaweza akafiti vizuri. Ikikuwepo utakwambia
Labda ukiweza kutupa kionjo,
Simba oye.
Simba oye.
Sasa tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
labda ukiweza kutupa kionjo cha albamu ambayo inaweza katoka 2022, unaweza kuugawa mwaka au tunauanza mwaka tuna burudani?
Maana ila ngoma ambayo itabeba album mimi na management hatujakaa tuitafute, lakini album ipo na haitofika hata Mwezi wa 4 wa 5 ni mapema tu.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.